Haya ni Etienne Ndayiragije, huyo kocha raia wa Burundi akiweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na Mohamed Bajaber, na amesema wasio na shaka mashabiki wa Simba, uongozi na wale wote ambao wanamfuatilia nyota huyo, na ilisemekana kwa maana yule ni injury prone, na kikubwa zaidi ambacho amekisema ni kwa maana alizidisha kufanya mazoezi ndio maana akapata majeraha, lakini ni mchezaji ambaye anaipenda kazi yake haswa.
Na huyu ambaye anaongea hapo ni kocha wa timu ya Polisi Kenya ambao ndo mabingwa wa ligi ya Kenya msimu uliopita, na ambapo walishinda kwa mara ya kwanza ubingwa wa ligi ukiwa na muda mchache tangu timu hiyo imepanda ligi kuu na tangu imeanzishwa. Na huyo mshambuliaji ambaye anamzungumzia ambaye ni kiungo mshambuliaji Mohamed Bajaber, Mohamed Omar Ali Bajaber, ambaye huyu ni raia wa Kenya, ni mchezaji ambaye amejiunga na Simba pia akitokea Kenya Police.
Polisi.
Kwa hiyo Ndayiragije anamzungumzia mchezaji anayemfahamu kiundani kabisa, naona amegusia kabisa namna gani ambavyo ana kipaji kikubwa na ni mtu ambaye anaamini kwa alivyocheza ligi ya Kenya ameweza kumaintain pressure ya Kenya ambayo anaamini yeye ipo kwa hata huku pia anaweza akafanya hivyo kama ambavyo ligi ya Tanzania ijue. Na uzuri Ndayiragije amefanya kazi Tanzania, afanya kazi ya Azam, timu ya taifa, shafundisha paka Geita Gold. Kwa hiyo anajua kabisa namna gani ambavyo ligi ya Tanzania ipo. Lakini cha pili ni kuhusiana na majeraha, kwa sababu ni mchezaji ambaye wakati anajiunga na Simba kulikuwa na taarifa kwamba alikuwa na majeraha, lakini baadaye akaonekana ipo sawa, akaanza kufanya mazoezi. Lakini huku mwishoni wakati Simba wanatarajia kurejea kwa wakati wanamalizia kambi yao pale Misri, pia aliweza kupata majeraha ambapo mpaka hivi sasa alikuwa bado hajaanza kufanya mazoezi na timu. Kwa hiyo hii iliibua mjadala na hofu kwamba inawezekana huyu mchezaji akawa mchezaji ambaye anaumia mara nyingi nyingi. Lakini kocha ambaye kamfundisha msimu uliopita Polisi Kenya ambaye mpaka anatoa ubingwa Etienne Ndayiragije, anasema kwamba ni mchezaji ambaye ana hiyo tabia tabia ya kuumia umia mara nyingi.
Hiyo tatizo.
Ni mchezaji ambaye anajijali, ana nidhamu nje ya uwanja na anaamini kabisa ikitokea kila kitu kikaenda sawa, inawezekana ni mchezaji ambaye akaperform zaidi. Na binafsi hata mimi naamini miongoni mwa wachezaji ambao Simba msimu huu wamewasajili ambao wanawezekana viwango vyao vikawa ni vikubwa kuliko yoyote ni huyu Mohamed Bajaber. Ni mchezaji ambaye tangu amefika uchambuzi wa Bajaber umekuwa kwenye muonekano wake na eneo ambalo anatoka. Utasikia hivi Waarabu kweli mpira, Waarabu wa Kenya wanajua kweli mpira. Si mtu anayetokea Mombasa na mpira wapi na wapi. Umekuwa hapo tu, lakini kwa muda mfupi ambao nimepata kumuona kwenye timu ya taifa ya Kenya kwenye zile mechi za Qualify World Cup kabla hizi za saizi, lakini pia na baadhi ya mechi ambayo Simba ilicheza kirafiki kule kabla hajaumia, ni mchezaji ambaye ana kiwango cha juu sana. Ni mchezaji ambaye anakuja kwenye eneo ambalo naamini halitampa pressure sana, kwa sababu kuna wachezaji ambao wataanza kabla ya yeye. Kuwezekana mwalimu pia kanampa dakika chache. Na Zuri Fadlu, moja ya kitu ambacho amekifanya tangu amekuja Simba, si mwalimu ambaye ni mchoyo kugawa dakika. Yeye miongoni mwa walimu ambao wamepita Simba kwa misimu hivi karibuni, sasa kwenye misimu minne ambayo Simba anapitia ukame makombe, mmoja ya walimu ambao alijaribu kumpa nafasi karibu kila mchezaji ushinde wewe ni Fadlu Rahman Davids. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hiyo uwezo wa kuweza kuriski, chukua hii mechi, cheza, ushinde wewe. Yule Kelvin Kijili licha matatizo yote, lakini ni ashia kumpa dakika za kutosha. Kuna muda alimpa mechi ya ianze kabisa, lakini wao mashabiki wenyewe wa Simba wakaanza kulalamika, huyu bwana afai. Omari amerejea Mashujaa, lakini miongoni mwa watu ambao walipewa dakika, nakumbuka mechi ya Pamba alipewa dakika 45, aliingia kipindi cha pili. Kuna mechi hizi za FA huko nyuma, kuna mechi alipiga dakika zote, na kuna muda paka na kubadilishia nafasi akiona nafasi labda iweze, hebu cheza tuone hapa kama unaweza ukafit. Leo tunasikia Ladack Chasambi kwenye pre-season alikuwa anacheza kama beki wa kulia au wing back wa kulia. Hii yote ni kuhakikisha na anamtafutia nafasi, inawezekana maana kule labda hafiti vizuri au changamoto ipo kubwa. Kwa ni mwalimu ambaye amekuwa akigawa nafasi kwa kila mchezaji, ushindwe wewe. Kwa naamini hata Mohamed Bajaber ikitokea anakaa sawa na majeraha ambayo ameyapata inamalizika, akipewa nafasi, mimi naamini mchezaji ambaye anaweza akashangaza wengi sana kuliko wachezaji wote ambao sijui Simba msimu huu.
Na kingine kizuri ni kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye malezi ya soka.
Okay.
Nilikuwa namsikiliza juzi tu, nafikiri wiki mbili kama zilizopita, alikuwa anaelezea namna ambavyo amekuwa katika familia yake. Mwanzo wakati anaanza kucheza mpira kidogo familia ilikuwa inaona kama ana concentrate sana na mpira kuliko masomo, lakini baadaye ana ndugu yake mmoja ambaye naye pia alikuwa ni mchezaji, ndio akajaribu kuwashawishi wazazi kwa kuwa wakikuze kipaji chake, then baada ya pale sasa akaanza kupatiwa Sehemu ambazo anaweza kwenda kucheza na kipaji chake kikawa pushed, kwa sababu ujue mchezaji, sisi tunaamini kwamba mchezaji anapokuwa yupo mdogo then akaanza kupata yale malezi ambayo akawa anafundishwa namna gani ya kuishi katika misingi ya soka, then huyo mchezaji hata anapokuwa anakuwa awareness yake inakuwa ni kubwa sana. Ndio maana ukimwangalia Omar Bajaber the way ambavyo anacheza kuna yani game understanding yake ni ya hali ya juu sana. Ni mchezaji ambaye the way ambavyo anacheza ni perfect fit kwa ambacho Fadlu pia anakihitaji na kwa eneo ambalo anacheza, sababu anacheza kama winga wa kushoto, lakini mara nyingi sana anashambulia ile space ya ndani kwenye inside channel ya kushoto pale, na ndipo Fadlu anahitaji timu yake icheze kwa ile nafasi kule kwenye mapana ya uwanja upande wa kushoto pawe occupied na beki wa kushoto, then yeye anashambulia hapa katikati kwenye half space ambapo mara nyingi atakuwa anapokelea mipira kwenye bega la kulia la kiungo wa ulinzi wa timu pinzani, na ndivyo namna ambavyo anacheza. Na kuna mechi moja kwenye hii AFCON I mean, FIFA qualification, FIFA qualification nakumbuka ilikuwa ni dhidi ya Gambia.
Ilikuwa ni World Cup qualifier. Yes, alifunga moja nzuri sana.
Goli moja zuri sana, na eneo ambalo alikuwa amepokelea mpira ni eneo ambalo mara nyingi anakuwa anacheza. Angalia namna ambavyo aliturn the way ambavyo alitafuta engo, anapeleka mpira eneo ambalo goalkeeper ilikuwa ni ngumu sana kuweza ku notice kama na hata kuweza kufanya labda save kwenye ile eneo, kwa sababu alipeleka mpira eneo ambalo lilikuwa ni mbali sana. Kwangu nilipomwangalia nikaona ni mchezaji ambaye ana game awareness ya hali ya juu sana, kwa sababu ujue mwalimu anachukua anakupa uwanja wa mazoezi, atakufundisha namna gani ambavyo unaiendea mechi kiufundi na kimbinu. Kama kiufundi ni kwamba wewe kama Omar Bajaber, wewe ni winga wa kushoto, lakini mimi nahitaji kwenye timu yangu ucheze kwenye eneo hili. Maeneo ambayo mara nyingi utakuwa unapokea mpira ni hapa hasa kwenye hii channel ya ndani upande huu wa kushoto, ambapo kuna muda utakuwa unajaribu kutengeneza triangle pamoja na kiungo labda ambaye anacheza upande huu wa kushoto, pamoja na labda kiungo mmoja ambaye atakuwa kwenye ile double pivot, kiungo mmoja huyu ambaye atakuwa anasogea hapa juu, utakuwa unatengeneza naye triangle pamoja na beki wa kushoto ambaye anakuwa amepanda hapa juu, lakini maeneo mara nyingi ambapo utakuwa unapokelea mipira ni hapa ndani, ili at least kutengeneza overload na kumoutnumber mpinzani hapa kwenye eneo la katikati, kwa sababu tutakuwa tuna wachezaji wengi ambao wanakuwa wanapokelea mipira kwenye eneo la katikati. Haya ni maelezo ya kiufundi. Then sasa kimbinu ni kwamba katika muda gani utapaswa kupokelea mipira katika eneo hili, kuna muda gani, kwa sababu kuna muda hata kama unacheza kwenye role hiyo, lakini kuna muda itakubidi utanue uwanja huku, kwa sababu unaweza kucheza na mpinzani anamnyima uhuru beki wako wa kushoto kuwa ana overlap muda mwingi. Kwa hiyo sasa unakuwa unakosa ile sifa kwamba tunaamini kwamba ukiwa unashambulia inabidi utanue uwanja, ukiwa unazuia inabidi ufinye uwanja. Kwa hiyo kama beki wako kushoto anashindwa kupanda juu, ina maana ukiwa unapokelea mipira mara nyingi hapa ndani, mpinzani inakuwa rahisi kuzuia, kwa sababu si unakuwa mmejikusanya wengi kwenye eneo dogo, then nyie hamtanui uwanja, kwa sababu ukitanua uwanja ina maana unamlazimisha sasa wewe utazuia eneo kubwa sana la uwanja. Kwa hiyo sasa kwenye maelezo ya kimbinu ni kwamba ni muda gani Bajaber utakuwa unapokelea mipira kwenye eneo hili hapa la ndani, ni muda gani utakuwa unapokelea mipira kwenye eneo la pembeni, ni muda gani utakuwa unashuka labda chini kusaidia labda kuprogress mipira. Na ukimwona mchezaji ambaye anapewa majukumu ya namna hii na anayafuatisha, makocha wanapenda sana wachezaji wa namna hii. Hakuna kocha anapenda mchezaji mjuaji. Yaani wewe unamwambia kiwanja cha mazoezi kafanye hiki, yeye akienda anageuza anacheza kivyake. Unamwona Mudathiri haya? Kwa nini Mudathiri kila kocha anamkubali? Sababu muda hata mwangalie the way ambavyo anacheza. Exactly na mwalimu anachokifundisha uwanja wa mazoezi ndicho ambacho anakifanya, na ndio maana walimu wanampenda, kwa sababu kila mwalimu anapenda mchezaji ambaye anachomwambia anakwenda kukifanya. Kwa hiyo kwangu kama majeraha atamuepuka, ataweza kuabsorb hiyo pressure na akapewa nafasi na mwalimu Fadlu Davids, sababu sio mchoyo wa nafasi, namuona akienda kuisaidia Simba pakubwa sana kutokana na uwezo wake wa kiufundi ambao yupo nao katika miguu yake.
Sawa, na jana hapa kulikuwa kuna taarifa ya waamuzi wa Tanzania ambapo kutokana na onyo alilolitoa rais wa mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia, lakini pia leo kumetokea taarifa njema kwa waamuzi hao hao ambapo waamuzi wa Tanzania wakiongozwa na Ahmed Arajiga, Mohamed Mkono, Kasimu Mpanga na Ramadhani Kayoko wameteuliwa na CAF kuchezesha mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya ASKK ya pale nchini Togo dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Kigu de Rome Septemba 21, 2025. Wanakwenda kuamua mabingwa wa CAF Confederation Cup 2025 2025.
Kombe la shirikisho, mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa ligi ya Morocco msimu uliopita Botola Pro.
Okay, Ahmed Arajiga anaendelea kutakasa. Juzi tu ametoka kuchezesha mechi ya robo finali ya michuano ya CHAN 2024.
Amecheza CHAN, lakini mechi ya Berkane ilikuwa ni mara ya pili, sababu msimu uliopita pia alicheza mechi ya Berkane na Stellenbosch. Ilikuwa ni mechi ya mwisho ya hatua makundi.
Okay.
Nakumbuka Stellenbosch ilichukua Jumatano pale kule Morocco, Berkane Municipal Stadium. Sasa ameendelea kuonesha hivyo na tunahitaji hiyo maintenance, ku maintain performance au kiwango ambacho amekuwa kikionyesha. Jana nilikuwa nagusia hapa namna gani ambavyo Waamuzi wetu wamekuwa wakifanya makusudi. Ni sio kwamba hawajui sheria. Mimi naamini hivyo ambavyo rais pia, Rais Karia anaamini hivyo, mimi naamini hivyo hivyo pia. Sasa Arajiga kwa hivi karibuni, tangu amefungia ile mara mwisho msimu 2021-22 alivyorejea hajarudi tena kule nyuma, ameweza ku maintain. Tunahitaji ku maintain hivi. Unajua ukishakuwa na maintain unapata hizi fursa. Na uzuri ligi ya Tanzania hivi sasa ni miongoni mwa ligi chache ambazo zinaonekana vizuri. Ni sio kuonekana vizuri. Unaweza kuwa unaangalia ligi inaonyesha inaonekana kote, lakini unakuta mechi hiyo inaonyesha kwa kamera moja. Kwa hiyo inazunguka uwanja mzima. Lakini kwa Azam TV wamekuwa wamejitahidi, wanaonyesha vizuri sana ligi ya Tanzania. Hii imefanya hii ligi ionekane sehemu nyingi. Kwa hiyo ukiwa unafanya vizuri mwamuzi wanakuona. Ukiwa unafanya vibaya wanakuona. Kwa sababu huyu Arajiga hakuna mtu ambaye alimpigia kula kwamba kafu anamtoa anampa mechi. Ni kiwango chake inaonekana anapata hizo nafasi za kuitwa. Na ubaya ni kwamba ukifungiwa na shirikisho ndani huwezi kupata hizo club za huko nje. Kwa hiyo hawa ambao wanafanya vibaya ni muda sasa. Kama mtu kweli unaipenda kazi hiyo na umeamua kuifanya, wanyooke, wafuate tu shirikisho.
Ndio maana
Naamini wanajua. Fuata tu taratibu, kuwa mweredi, fursa zitakuja nyingi. Kama unaamini posho za ndani ni ndogo, basi unaweza kupata posho kubwa huko.
Sawa, tunarejea hivi punde na Hamisa leo Mbeya City imecheza. Atakuja kutazama hapa kwa kubwa zaidi kwa kile ambacho kimetokea pale jijini Mbeya. Tunarejea, usitoke, tamati yetu ni majira saa 3 kamili za usiku.
We got the DJs.
What is the opposite of propaganda? It is propaganda. Kenya.
DJ McKay.
Unaogopa nini we?
Raundi hii tutakanyagana.
You're wicked.
You're listening to DJ McKay.
Mokoko. SP Bass Nyata.
DJ McKay. You're wicked.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha
the feeling of good music.
Mtoto tete tete. Na nyuma ni Muganda. Shepu ya kitanga. Ngozi ya Kirundi. Sura Kinyarwanda. Na nywele ya Kisomali. Macho ya Ethiopia.
EastAfricaRadio. All hits.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Ni East Africa Radio.
Ni EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Haya, tumerejea hapa ndani ya Kipenga EastAfricaRadio na asanteni sana kwa wote ambao mnatufuatilia. The best Pandit naye yuko hapa. Tio Kimaro kwa pembeni hapa namuona, na asanteni sana kwa wote ambao mnatuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia pale wa Stara 24. Nimemwona hapa goli la Kibindila, mtoto wa mzee Mnyonge, mzee wa pamba wa micheni mingi shingoni, pande za Kome, mtu wa dhambi, Buchosa, Mwanza 92.1. Kama wamefika bei haina shida. Ameweza kuandika kuhusiana na Mukwala. Lakini hapa Mbaraka Moshi wa Mbweni anasema tuko pamoja, Mukwala akiondoka Simba Kwishne. Ameweza kuandika ujumbe wake hivyo. R2.G anasema Mukwala, kama kweli ofa hiyo imekuja faster, Simba inabidi ifanye biashara kwa sababu Simba namba 9 kinasoa, pia kuna mwalimu, lakini pia Valentino Mashaka Mashaka. So kwa Mukwala pia biashara ifanyike tu. Lakini Rapid_CZ anasema Simba ilikuwa inafanya matengenezo kwenye timu yao, Simba haina projects. Ameweza kuandika ujumbe wake hivyo. Ngoi na ameandika hapa anasema Mukwala acha aende, Mwamba Desi hii nzuri sana kwa mwalimu apate game nyingi. Ameweza kuandika hivyo. Mwalimu nani sasa ambaye unamzungumzia?
Kwa Selemani.
Okay, Selemani, eh? Lakini Sharalisele anasema huku anauza huku anaskana, acha inyeshe alafu tukutane tarehe 16. Na Hussein Baluz, asante pia kwa ujumbe wako ambao umeniandikia na wengine wengi ambao mnatutegea sikio hivi sasa. Lakini kikosi cha Singida Black Stars kwa maana michuano ya Kagame Cup kwa upande wa timu zinazotoka Tanzania imeendelea, na leo hii tumeshuhudia KMC FC ikiendelea kutakata baada ya kushinda mabao bao 1-0 kwenye mchezo dhidi ya Bumamuru ya pale nchini Burundi.
Burundi. Maximo
Maximo ameweza kushinda mechi yake ya pili mfululizo katika michuano hiyo ya CECAFA.
ya pili mfululizo.
Wao walienda dakika za mwisho za jioni, lakini mwisho wa siku wanatoa dozi tu. Sasa pia Singida jana ilishinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Polisi Kenya katika uwanja wa KMC Complex, na Hussein Masanza, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kikosi cha Singida Black Stars, yeye amesema Singida ina mpango wa kubeba kombe katika msimu wa mwaka 2025 2026. Haijalishi ni kombe gani, amesema watabeba kombe, lakini pia amegusia katika usajili, amesema kwa maana wao ni miongoni mwa timu kubwa hapa nchini Tanzania, tofauti na watu wengine. Ukizungumzia timu unaanza kuzungumzia ukubwa wa kocha. Ni kina nani hao? Hussein Masanza huyo hapa ndani ya Kipenga ya EastAfricaRadio.
Yaani sasa hivi ukisikia mtu anaongelea Azam usajili huu, ndio ukweli, msicheke. Yaani usajili wa msimu huu, Singida ikitajwa anatajwa Gamondi, anatajwa Chama, anatajwa Aucho, si ndio? Lakini Azam anatajwa Ibenge. Lakini mimi najua anatajwa zaidi Ibenge. Kwa hiyo siwezi kuchambua kwa sababu sijapata muda wa kufuatilia kikosi cha Azam FC, ila mimi nafahamu sisi katika eneo la kiungo tuna utajiri wa kutosha. Usajili ambao tumeufanya tumezingatia zaidi mahitaji ya kiufundi. Kocha Miguel Gamondi alikuwa sehemu ya mapendekezo ya usajili huu, na kama ulivyosema tuna mashindano mengi, tunashiriki michuano ya CAF, tuna mashindano ya ndani, kwa hiyo ilikuwa lazima tujiandae, na ili tuweze tukashindane vizuri lazima tusajili wachezaji wenye experience kwenye michuano hiyo. Chaguo sahihi ni Chama, Khalid pamoja na Nickson Kibabage, si ndio? Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho mwalimu alijaribu kukichora, tutakiona katika mashindano. Sisi malengo yetu msimu huu kwenye mashindano ya ndani tusimalize mikono mitupu. Msimu uliopita tulithubutu tukafika fainali ya CRDB, lakini msimu huu kwenye mashindano yote ambayo tutashiriki, hata kama ni la Mapinduzi, hilo hilo tutaling'ang'ania. Kwenye ligi kuu tutang'ang'ania, popote ambapo tunaenda kushindana, hata ila CECAFA tutaling'ang'ania vile vile. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata taji letu la kwanza na mashabiki wanatamani kuiona Singida Black Stars inanyanyua kombe lake la kwanza.
Haya, tumerejea hapa. Mmemsikia Masanza?
Kwa kuna timu kocha ni mkubwa kuliko
Yaani kuna timu ukizitaja hakuna masuperstar ya wachezaji. Yaani unaanza kutaja makocha. Ile inafundishwa na nani?
Ibenge.
Ndo ametaja hiyo kumbe.
Sikaitaja hapo.
Kaka hujui kuishi na kodi.
Ametaja yeye mwenyewe. Nzuri kodi yenyewe kaja kaifungua yeye mwenyewe mwishoni akasema Ibenge mkubwa. Lakini hata wao pia Gamondi ni mkubwa kuliko wachezaji na timu yao.
Okay.
Kafanikiwa zaidi.
Hata Chama.
Kafanikiwa Chama, kafanikiwa kuliko Gamondi.
Chama si ndio alikuwa mkocha, kama hauendani na mfumo wa Chama ndio wewe uange uchukue virago.
Asi kwa mashabiki tu ameingia moyoni, lakini mafanikio tuweke mezani.
Mashabiki
Gamondi Chama. Gamondi kwa pakubwa sana.
Kwani hapa kazungumzia mafanikio, kazungumzia ukubwa?
Kwani ukubwa unakujaje wa kocha?
ukubwa unakujaje?
Okay. Ni makombe.
Kwani au umri?
Ukubwa unabebwa na makombe wa stara. Au ukubwa unabebwa kwenye mpira.
Sasa uzuri Singida. Kocha yeyote hata nikiwa mimi ni mkubwa kwa umri huko Singida.
Kumekucha.
Yaani kwangu mimi Singida ni promising team.
Ndio. Okay.
Yaani ukubwa ndo wanaelekea kuutafuta. Kwa sababu sasa hivi ukisema Singida ni wakubwa, utawapa nafasi ya kubweteka. Lazima wafahamu nafasi yao ambayo wapo ili wajue hata vita zao wanazokuwa wanaziendea ni wanaendea vita za kutengeneza ukubwa wao. Hawa ambao sasa hivi tunawaita ni wakubwa, Simba, Yanga, hata na Azam bado atabakia kuwa mkubwa kwa sababu ana vikombe ambavyo amevishinda.
Mtibwa.
Mtibwa, hawa hawakuwa wakubwa kwa bahati mbaya. Kuna efforts ambazo waliziweka, kuna mafanikio wakayatoa, ndipo wakavikwa ule ukubwa. Na ule ukubwa haukuja tu kwa sababu wao labda jina lako kiliandika la timu yako la herufi nyingi sana, ndio maana ukawa ni mkubwa.
Sawa, na leo tumeona timu kubwa pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya ikitandika Mbeya City mama.
Timu kubwa timu gani?
Na
Asi mmesema timu kubwa ni mafanikio au nyewe mmezungumza nini? Yaani si mmesema timu kubwa ni mafanikio?
unamtafuta vita
Sasa hiyo
Azam
mstaafu.
taifa siko mbele.
ndo naizungumza leo.
Hiyo taarifa iko au umetolea mfano?
Sijatoa mfano, nazungumza uhalisia.
Taarifa siko mbele lakini hiyo.
Ni timu kubwa hii leo, matajiri wa jiji la Dar es Salaam imeitandika klabu ya soka Mbeya City mabao 2-0 katika mchezo wa kirafiki ambao umechezwa kwenye dimba la CCM Sokoine pale jijini Mbeya. Hii ilikuwa ni ama huo mchezo ulikuwa ni kuadhimisha kilele cha Mbeya City Day ambacho kinaashiria kufungua msimu mwaka 2025 2026 kwa wanakoma kumwanya, na mwisho wa siku matajiri wa jiji la Dar es Salaam walialikwa wakakubali wito, lakini wakasema si kinyonge, Wakaenda kutia kitumbua mchanga pale katika uwanja CCM Sokoine. Purple Nation ilitawala, lakini mwisho wa siku kila mmoja alijikung'uta akatoka mdogo mdogo wakwenda Mwanjelwa.
Hiyo inaitwa namna gani pale? Inaitwa namna gani pale?
Namna gani pale Purple Nation hawaelewi kinachoendelea.
Kwa hiyo Msajili anachokishangaa ni kwamba mbona hii taarifa ya Singida imepigwa U-turn na imekuja jambo lingine. Maana mbona haelewi.
Sio yote na tulikuwa tunazungumzia miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni hiyo klabu kubwa kuitandika Mbeya City.
Yes, yeah. Yeah. Kwa hiyo tumalizie Singida au tuhamie kwa timu kubwa ambayo imeshinda?
Singida tumemalizana nao.
Tumalizana nao. Yeah, of course ni
Kumbe si kufungwa imekuwa story jamani. Ndio kubwa wenyewe tunazungumzika.
Sio jamani, kwa
ukiwa mkubwa anazungumzika.
Unazungumzika kama hivi. Story.
timu kubwa si imesema ukubwa si makombe. Na siku hizi ukisema timu kubwa hapa yani timu iliyobeba makombe tukija tunasema timu kubwa.
Yaani ukijiita mkubwa inabidi uje na kitu, yani unashiki. Yaani ujue ukubwa bwana kwenye mpira hautumii nguvu kuzungumza. Yaani unaweza ukaweka makombe yako usiseme chochote. Yaani ukikuta watu wanabishana mimi mkubwa, unaweka tu vikombe vyako afu unatulia. Yaani vikombe vyenyewe vinajitetea kwamba mimi ni mkubwa. Yaani ukianza maelezo mengi kama Arsenal, unajua mimi mwaka 2004 nili 2004 kuna watoto walikuwa hawajazaliwa jamani. Huo ukubwa huo ukubwa shinda makombe sasa hivi.
Kweli.
Shinda makombe.
Sasa hizi ushinde.
Huo ndio ukubwa bwana.
Sasa vipi?
Timu kubwa imeshinda leo.
Umeshinda. Timu kubwa imeshinda. Of course.
Na Mbeya City ndio ilianza kuzindua mlolongo wa matamasha na wakapatana kibano cha timu kubwa.
Unaona matamasha vipi tena? Matamasha yameanzia kwa Simba huko.
Tamasha Simba hajaanza kwa msimu huu, ameanza Mbeya City, kesho Mashujaa Day, alafu utakuja tarehe 10.
Simba hajaanza bado. Na kama Singida isingekuwa hii CECAFA leo ndo ilikuwa hiyo siku yao.
Mashujaa wenyewe na siku.
Ndio ilikuwa Singida leo ameanza
Wameogopa wale,
Ndio day.
Mbeya City, kesho si kwa maana Mashujaa Day, alafu kesho kutwa kwa maana tarehe 10 Simba Day, alafu tarehe 12 na siku ya Mwananchi.
wameogopa watu hawana. Kwa heshima tutenganishe kidogo. Kuna mabonanza na matamasha.
Hatutenganishi, ni matamasha. Na kweli leo tuliona.
Matamasha sasa nikutajie ya kimataifa. Simba Day, siku ya Mwananchi na Mbeya City Day. Hayo ni matamasha ya kimataifa. Mabonanza, Mashujaa Day, Silk and Gold, wakina Singida, Azamka wanaingia humo. Kwa heshima kwa tutenganishe.
Hamisa ulikuwa unatazama.
Kama
Hamisa ulikuwa unatazama kile ambacho kilikuwa burudani za leo.
sasa sherehe ni watu.
Kuna goli moja.
Nimemuuliza Hamisa ulikuwa unatazama burudani za leo?
Sasa ngoja nimalizie afu sherehe ni watu.
Nemi.
Kama sherehe yako uweze kufikisha nusu uwanja wa watu, hilo ni bonanza. Ila kama unaweza kufika nusu ya uwanja na ukajaza, hilo ni tamasha la
Na ukajaza
Hilo ni tamasha.
kimataifa.
kama ambavyo wanafanyaga mashujaa pale Lake Tanganyika.
Wajaze uwanja gani? Mashujaa ajaze uwanja. Taona kesho hapa.
Mashujaa alikuwa mwanzo zile mechi zao za mwisho mwisho za championship na ligi ilivyoanza.
Kajukwaa fulani walikatengea, kajukwaa fulani kwa wametenga.
Ligi ilivyocheza cheza kidogo Simba na Yanga wakaenda kule kucheza mechi, watu wakahamia upande wa pili mapema kabisa.
Okay. Na kwa mechi tuliyotazama siku hii hapa leo, pengine tutarajia ushindani wa namna gani katika ligi kuu itakapoanza?
Of course ni mechi ambayo ilikuwa ina nature ya kirafiki, na ndio maana hukuwa unaona labda uwepo wa intensity kubwa sana kwenye mchezo, na pia hii ni kutokana na kwamba vikosi vyote viwili ndivyo vinaenda kuanza msimu sasa hivi. Kwa hiyo kwa unategemea kwamba kuiona mechi ambayo itakuwa ina intensity ya hali ya juu sana, kwamba kila mmoja ambapo anaanza uwanjani awe very explosive, kwa sababu tunaamini misuli ya binadamu kadiri unavyozidi kuiexpose kwenye a lot of activities, na yenyewe ndio inavyozidi kuchangamka, na muda unavyokuwa pia unazidi kwenda ndivyo inazidi kuchangamka, na inaanza sasa kuwa na ile kuanza kuendure activities zile ngumu, kwa sababu inakuwa tayari inaanza kuingiza endurance, kwa sababu muda unavyozidi kwenda ina maana unaanza kuintroduce mdogo mdogo kwenye activities zile ambazo ni kubwa. Na ndio maana pre-season timu zinakuwa zinapata mechi za kirafiki, au hata kwenye timu ambazo zinakuwa labda zina mashughuli kama haya, kama hii ya Mbeya City, ukipata mechi za bonanza za namna hii ambayo inakuwa ni mechi okay, mechi za kirafiki za namna hii kwenye matamasha ya namna hii, at least inakuwa inaanza kuwapa wachezaji mwanga kuelekea msimu ambao unakuwa unafuana.
Tamasha kubwa. Sio bonanza. Bonanza kesho Mashujaa.
Na maana mara nyingi mimi hofu yangu huwa inakuwa mechi za kirafiki, yani timu inapokuwa inakwenda tu kuanza msimu, then una introduce kwenye zile mechi ambazo ni za intensity ya hali ya juu, ambapo hiyo timu inaweza kuwa inaingia kwenye mchezo mmoja akiwa anaingia kwenye mchezo akiwa ana taswira, anavyotazama mchezo anautazama kama mchezo wa kirafiki, then mwingine anautazama kama mchezo wa kimashindano. Kumbuka kuna watu wawili hapa ambao wana mitazamo tofauti. Kwa hiyo mmoja ataingia kwenye mchezo akiwa ataingiza intensity ya hali ya juu, wakati mwenzake atakuwa yupo slow. Kwa hata atakapojaribu kuongeza intensity, ndivyo namna ambavyo atakuwa Kuishitua misuli yake kujaribu kuingiza kwenye activity ambayo haikuwa imejiandaa nayo. Ni pale ambapo unashangaa mchezaji ambaye amechanika nyama za paja, sio amechanika msuli, kwa sababu anakuwa mchezaji hajajiandaa kuingia katika activity ya namna hiyo. Lakini kwa mchezo wenyewe husika, the way ambavyo timu zote mbili zilikuwa zinacheza, inawezekana ikawa ni mchezo wa kirafiki, lakini kuna vitu ambavyo mwalimu atakuwa ametoka navyo kwamba tunapokwenda sasa kiwanja cha mazoezi inabidi tuende tukafanya maboresho, tukafanya marekebisho katika maeneo 1, 2, 3 ambayo kuelekea sasa msimu unaofuata haya makosa yasijirudie. Na mojawapo ni ugonjwa wa siku zote wa ligi yetu. Yaani ukiangalia Wastara mechi labda kwenye game week moja, ukosi goli limefungwa la namna hiyo. Yaani goli la pili ambalo limefungwa Mbeya City, mtu anaruka free header kabisa. Ni goli ambalo hata mwalimu kiwanja cha mazoezi mkirudi atawaambia mlikuwa mnafanya nini, kwa sababu tunaamini kwenye unapokuwa mnafanya box defending, hasa mnapokuwa mna defend set piece, inakubidi kwanza uanze kumark mtu kabla ya kufanya ile zone marking. Yaani hakikisha kwamba, sababu hata mpinzani hawezi kuingiza wachezaji wote kwenye box, kuna ambao watabakia nje. Kwa hiyo hao ambao wanakuwa mbaki kwenye box, wachezaji wako ambao wana defend sasa, ambao muda huo ni defenders, kila mmoja apate mmoja mwenzake ambaye atakuwa na mudu kwenye hiyo situation, na sio tu kumudu, yani sio mchezaji wa Stara unakwenda kukabiliana na mshambuliaji mrefu, then mchezaji ambaye anakwenda kumzuia huyo mshambuliaji kwenye hiyo set play ni mchezaji ambaye hayupo kimo chake. Ina maana lazima tu atamexploit kwenye huo mpira, inawezekana ikawa rahisi kwake kuweza kufunga. Kwa hiyo lazima kuwe kuna matching. Kimo cha ambaye anazuia na kimo cha ambaye anashambulia, at least kiwe nyinyi walinzi mtengeneze, mgawane majukumu kwamba huyo ambaye anamzuia mshambuliaji fulani au anamzuia mtu fulani ambaye ana kimo kirefu, at least na wewe mrefu. Majukumu yakishagawanywa hivyo, sasa wale ambao wanabakia ndio wataangalia kwamba huyu anakwenda kupiga labda kona katika eneo hili, kwa sababu unajua kwenye mpira, kwenye ukiangalia lile box ndio ambavyo lipo na kona inapokuwa inapigwa, kunakuwa kuna asilimia za kwamba huu mpira utakapodondoka hapa kuna asilimia kubwa za goli kufungwa. Kwa mfano kona inapigwa, kunakuwa kuna upande huu wa near post, kuna upande wa far post, then kuna lile eneo la katikati. Na maana kona inapokuwa inapigwa, jalia huyo mshambuliaji anakwenda kupiga ni in swing, kwamba anapiga upande tofauti wa mguu ambao anautumia, labda let's say anapiga upande wa kulia, na maana mchezaji anakuwa anatumia mguu wa kushoto. Yaamini kama anapiga upande wa kulia atakuwa anatumia, let's say anatumia mguu wa kulia, na maana atakapokuwa anapiga itakuwa inakuja kama in swing. Ina maana hiyo inaweza kuingia golini moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo itakapokuwa inapigwa ikidondoka katikati ya box pale, possibility ya kuwa goli ni kubwa, kwa sababu ule mpira kwa namna yote ile ukiguswa kidogo tu unaweza kaingia golini, tofauti na ukipiga kwenye near post hapa mwanzoni, ama tofauti na unapopiga katika far post. Kwa hiyo hivi ni vitu kadhaa ambavyo mwalimu wa Mbeya City atakuwa amevichukua leo katika mchezo huu wa kirafiki, kwamba tunapokwenda kiwanja cha mazoezi sasa tuende tukaboreshe eneo moja, eneo la pili, eneo la tatu, sasa kujiandaa kwenda katika msimu ambao unafuata, kwa sababu inawezekana kwa mwalimu, inawezekana kwa mashabiki ndio ilikuwa matokeo anahitaji zaidi kwenye huo mchezo, lakini kwa mwalimu naamini kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anahitaji kuviona katika timu yake na perhaps ameviona au atahitaji pia kuviona katika hizi games za mwanzo za ligi zinapoanza. Lakini kwangu tu pongezi kwa Mbeya City. Mbeya City huwa wana dunia yao kwenye kujaza uwanja, na uliona leo pale mashabiki the way ambavyo walikuwa wamejaa, tofauti kabisa na sio tu kujaa, mashabiki hawajajaa wakakaa kimya, mashabiki wamejaa, unaona wamechangamka, wanaonyesha ni watu ambao walikuwa wamemisi burudani ya kurudi katika ligi kuu. Kwa hiyo hiyo wachezaji waitumie kama advantage sasa, kwamba tayari wana kundi la mashabiki ambalo linawaunga mkono. Wanauendea vipi msimu? Kwa sababu sasa hivi mimi naamini hata wenyewe walishaweka wazi target zao kwamba huu msimu unaokwenda kuanza wanataka ku maintain kwanza, wasirudi walikotoka. Then sasa msimu unaofuata ndo wataanza kukuza malengo kutokana na hicho ambacho atakuwa amekiachieve katika msimu husika. Lakini kwangu all the best kwa ambacho nimekiona mimi, nikishaona timu ina mashabiki ambao wanakuwa na kuungeni nyinyi mkono, basi nyinyi wachezaji mtakaposhindwa nyinyi kufanya ambacho mnapaswa kukifanya, ina maana mtashindwa kulalamikia external factors, kwa sababu nyingi za hizo external factors zitakuwa zimetimizwa, ikiwemo mashabiki ambao wanakuja kiwanjani, wanaacha shughuli zao, ndio wanakuja kukuangalieni nyinyi na kukushangilieni nyinyi kwa ambacho mnakifanya kiwanjani.
Na kumalizia hapo, yes, kwenye usajili nimeshuhudia wachezaji wote wakitambulishwa.
Sawa, ndio.
Usajili wa msimu huu ni mzuri sana. Lakini kipekee kabisa ya usajili wa Kelvin Kingu Pemba, beki wa kati kutoka Tabora, lakini pia usajili wa Ibrahim Ame ambao hawa ndo wanaenda kuunda pacha mabeki wawili wa katikati wa Mbeya City.
Okay.
Hii ni pacha ya kimataifa kabisa, Tanzania na DR Congo. Na si kimataifa kwa maana wanatoka mataifa mbalimbali, bali pia hata kwa quality ambazo wako nazo. Mabeki ambao wana uwezo wa kupambania namba kwenye timu yoyote Tanzania kwenye eneo la beki wa kati. Kwa hiyo kuna quality nzuri ambayo wameongeza, lakini beki wa kushoto ya Yahya Mbegu ambaye amekuwa muda mzuri, kuna kiwango kizuri kwa misimu mitatu mfululizo, kuna muda pia kuhusishwa kujiunga na Simba, yuko pale. Na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja na wanaenda kuongeza ubora Kwenye eneo la ulinzi la Mbeya City, bila kusahau pia usajili wa Vitals Mayanga pamoja na Habibu Haji Kiombo kwenye eneo la ushambuliaji. Naamini tuna timu ambayo ina uwezo kabisa kutuhakikishia kwamba msimu huu timu inasalia ligi kuu, kwa sababu lengo la kwanza la Mbeya City kwenye msimu wa kwanza baada ya kurejea ni kusalia ligi kuu. Msimu unaofuata ili lengo likamilika itakuwa ni ku maintain au kupata nafasi sita za juu, afu msimu utakaofuata tena baada ya hili kukamilika itakuwa ni kutafuta nafasi nne za juu. Kwa kutaka hili lengo la msimu wa kwanza ambao ni huu baada ya kurejea ligi kuu la ku maintain kubaki ligi kuu, na uhakika tunaweza tukali maintain kwa sababu usajili ni mzuri, wachezaji wote wasajili ikiwemo hawa ambao nimewataja.
Sawa, ni kuhusiana na usajili katika kikosi cha Mbeya City ambacho kimeweza kutambulishwa hii leo kikiashiria kwa maana wako tayari kushiriki katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na msimu wa mwaka 2025 2026 baada ya kile kipigo cha mabao 2-0.